Ebana, tunajua kabisa hii ni sehemu pekee ambayo we mtazamaji wangu utaweza kupata yale mastori ya hapa town, lakini pia bila kusahau yale ma-update ambayo tunaweza kuvuka ng'ambo, na wewe pia ukaweza kujua kitu gani ambacho kime happen nje ya Bongo, lakini pia hapa hapa Bongo. So by the way tunafahamu kabisa kuna mvutano mkubwa sana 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 kati ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, na hapa yote yanatokea kwa sababu tunafahamu wawili hao walikuwa mabibi mama zake mtu mzima Diamond.
Diamond Platnumz.
Kwa sababu unajua bwana, madada hawa wanaonekana wakishindana kwa sababu kila mmoja akiwa na sifa ya pekee kabisa.
Mm-hmm. Yeah.
Tunajua kabisa Tanasha Donna ana uzuri wake na ana usmati wake, lakini vile vile Zari
That is the voice reading.
anakuwa na usmati wake.
Yeah.
Lakini sasa tunaona kabisa kama vile zile tofauti zinaondoka na kila mmoja kumappreciate mwenzake.
Really?
Kwa sababu tunajua kabisa mfano jana Zari the Boss Lady aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba tomorrow, akimaanisha kesho, alafu akawekea bracket na kusema inshallah, by God bless, by God your grace, maana yake kwamba Mungu akijalia, you got get up and try, kwamba utaweza kuamka na kujaribu tena, and try again, akakwambia ukajaribu tena until May.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes. Yeah. Until you make it.
Yani ikimaanisha kwamba hapa moja kwa moja alikuwa anaenda kwa Tanasha Donna, kwa sababu Tanasha Donna tumeona watu wengi walikuwa wanamsema na kusema kwamba Tanasha Donna kwamba vile alikuwa anagewa support na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kuonekana hafanyi chochote kile, kwa sababu tumeona mfano nyimbo yake ya mwisho ilikuwa ni sawa ile, lakini tumeona hajaweza kumake deals zozote zile.
Yeah. Yes. Mm. Sawa, yeah. It is it true. Inaonekana.
Inaonekana kwa kabisa hajaweza kufanya deals zozote zile, na tunajua kabisa Tanasha Donna ni mwanamke ambaye katokea katika mikono ya mtu mzima Diamond Platnumz, na wameweza kufanya mpaka ile nyimbo ya Gere, unakumbuka,
Mm. Yes. Yeah, ilitrend vizuri sana.
na ikafanya poa.
Yeah, ilifanya vizuri sana.
Lakini kitu cha kushangaza ndio hivyo, ni kwa nini deals hazitokei? Basi lakini watu wakamsema sana. Tuliona kina Original East waliweza kusema maneno mengi sana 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 na kusema Tanasha Donna ni mvivu, inabidi afanye hivi afanye vile, ili mradi tu kwamba mziki wake uweze kwenda mbele.
Yes.
Na Tanasha Donna akashangaa na Original East akaweza kusema kwamba Tanasha Donna anashindwa kuchukua fursa kama Watanzania, kwa sababu ingekuwa ni Watanzania tumeona angeshaweza kufanya vitu vingi sana, lakini Tanasha Donna anaonekana kuwa lazy.
Yes.
Mwenyewe anasema lazy kwamba ni yani uko slow and lazy, kwamba ni mvivu sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinamsababishia yeye kuweza kukosa deals, lakini hakuna mtu asiyojua ufundi wa Tanasha Donna, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu Tanasha
Alafu pia tunaingia hapo kwa Tanasha Donna. Da live, unajua mwanzo ni mgumu.
kweli.
Yeah, kwa hiyo Tanasha bado uzito anao, lakini kwa sababu mwanzo ni mgumu, kila kitu kitakaa sawa. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda, mambo yatazidi kukaa sawa.
Na hii yote mimi nahisi ni kwa sababu pia watu wanashindwa kufahamu kwamba Tanasha Donna ukiachana kwamba ni mwanzo kwake, lakini pia tunajua kabisa Tanasha Donna ni anamlea mtoto wake Naseeb Junior bila kupata support yoyote kutoka kwa mtu mzima Diamond kwa sababu kwa hiyo ndio maana inakuwa ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa Tanasha Donna kuweza eti kusema kwamba anaweza tu from nowhere akaamka vile vile, na ndio maana hapa watu wakanukuu kwamba Zari the Boss Lady moja kwa moja anaenda kumwambia Tanasha Donna kwamba anaweza akajaribu leo na akajaribu tena na tena na tena, kwa sababu kama leo itapita, lakini kesho anaweza akaamka akamwambia aka get up, lakini aka try and then try again, try again and try again and then you can make it right.
Yes. Ndio inafahamika, Yes. Yes.
Tumeona kabisa Zari the Boss Lady. Kwa hiyo hii sasa inakuja picha nzuri kwa sababu tumeona Zari the Boss Lady alikuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo alikuwa anaboa mashabiki kwa sababu Tuliona alikuja kuwatukana Tanzania kwa sababu alivyokuwa anamsema Tiffah mwanae, kutokana na kile kwamba alichokuwa anasema Tiffah atakuja kuwa malaya hivi na hivi na hivi kutokana na vitu ambavyo anamtreat.
Mm.
Lakini Zari tuliona alikuja kusema kwamba watoto wote wa Tanzania hawana akili bali Tiffah ndo ana akili, na kuanza kusema watu kwamba anamfuatilia maisha yake hivi na hivi, akatukana sana kama unakumbuka wakati ule ambapo alienda live katika Instagram, ambapo
Mm. Yes. Naipata. Yeah.
kitu ambacho
Lakini pia Watanzania wakumbuke Tiffah bado ni mtoto.
kweli
Alafu yani kumkadiria mtoto kabla hajafikia nani kuambia kusema atakuja kuwa malaya nini, yani it is not fair, haipendezi.
kweli yeah, it's not yeah, haipendezi. Alafu pia tukumbuke kwamba Zari the Boss Lady wakati ule ni lazima imuume kwa sababu yule ni mwanae, kwa hiyo lazima
Ni mzazi, hata ni mimi pia ningeniuma mwanangu kuja kukadiriwa kuja kuwa malaya baadaye, haipendezi.
kweli. Kwa hiyo pale alikuwa sahihi, lakini watu wengi waliweza kumblame kwa sababu aliweza kuhusisha naye watoto wote kwamba hawana akili wa Tanzania. Kwa hiyo nao wa Tanzania
Imemuuma, yani Zari ni hasira, lakini hamaanishi ya kuna
alikuwa hamaanishi hivi. Sema sasa watu nao kweli inavyoonekana ni kweli, kwa sababu Zari the Boss Lady hajatokea tu kusema, lakini sasa tumemwona Zari the Boss Lady akibadilika na kuonekana kabisa hata kumpa moyo Tanasha Donna, kwa sababu maneno haya tumeona kabisa yanamwendea Tanasha Donna moja kwa moja, kwa sababu kutokana na kitu ambacho kili happen juzi kati, kutokana na Tanasha Donna kuambiwa ambiwa vitu vingi sana kutokana na issue yake hiyo hapo kwamba yuko slow sana katika kazi zake.
Yana, yes.
Lakini pia kitu kingine Tanasha, watu wengi humlaumu sana na kumsema kwa sababu ya kitu kimoja. Tanasha Donna amekuwa akiahidi sana vitu vingi kwamba something big come, yani kwamba vile kuna kitu kikubwa kinakuja, tusubirie, tu wait, lakini mwisho wa siku akaweza kutuletea eti mambo ya nyimbo ya mwezi mmoja uliopita ambayo ilikuwa inasema ni sawa.
Mm,
Akaanza kusema mambo mengi katika nyimbo ile kwamba amefikisha view 1.5 milioni, akaongea vitu vingi, sijui akipita mtaani mashabiki wanamuita, basi unakuta machozi yanamtoka, kitu ambacho sisi tulikuwa tukitegemei kuona anaelezea vitu ambavyo vilishapita. Tulikuwa tunategemea kuona zile ngoma mpya back to back aweze kufanya nyimbo.
Yes.
Tumeona kabisa
Taratibu taratibu Tanza, msio na wasiwasi, mambo mazuri hayataki haraka. Tanasha anajipanga, yaani nina uhakika Tanasha safari nyingine akija atakuja na ngoma moja nzuri sana.
Kila mi nahisi ni kweli kwa sababu tumeona hata nyimbo ambazo Tanasha Donna tayari ashazifanya before na mpaka sasa hivi nyimbo ya mwisho ya Sawa tumeona kabisa Tanasha akiwa anaonekana yuko vizuri, yuko vizuri sana, kwa sababu tumeona kabisa ni mwanamke ambaye ametoka katika utangazaji, lakini mwisho wa siku akaacha utangazaji akaingia kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Mm, yupo vizuri. Mm, yes, yeah.
Lakini alivyoingia kwenye maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz, na tunajua kabisa pale itakuwa amejifunza vitu vingi sana.
Hakutoka hivi hivi sana.
Kwa hiyo mi nahisi haya ni matokeo mazuri kabisa ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady.
Yes,
Hawa watu wanaweza kuja kupatana kabisa baadaye.
it is true.
Yeah, mi naona watazamaji wetu wanaweza kuongea chochote hapo chini ili tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna.
Really? Yeah.
Hivi watu wanahisi kabisa ni kweli ujumbe huu umeenda kwa Tanasha Donna, huu ujumbe wa Zari the Boss Lady au la? Mi nahisi tuachie mashabiki waweze kucomment hapo chini alafu tuone kitu gani ambacho kita happen.
Okay.
Basi bana, msisahau kusubscribe, lakini pia na kutani on notification yenu ili muwe wa kwanza kusubscribe, lakini pia muwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi nina imani kabisa mmeenjoy show. Thank you.